Yes bana, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana bana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Tetesi zimekuwa ni tetesi, saa nyingine pia tetesi ni za ukweli kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua ambaye yeye amegoma kuongeza mkataba akitaka kuongezewa mshahara wake hadi shilingi milioni 35 kwa mwezi. Pacome Zouzoua yeye anataka kuongezewa mshahara hadi milioni 35 kwa mwezi ili aendelee kusalia pale katika klabu ya Young Africans, ambapo mpaka hivi sasa inasemekana Pacome amegoma kabisa kuongeza mkataba. Hivyo basi klabu ya Azam FC imetuma ofa kwenda kwa Pacome Zouzoua ili kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Azam FC ambayo mpaka hivi sasa imepoteza mechi kadhaa ikitoa sare, ikifungwa na Simba na mechi kadhaa pia imeshinda shinda, imeshinda 4, imeshinda 1, 2, imeshinda 3. Kwa hiyo wanahitaji kuongeza viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji ili kuweza kuweka matokeo, licha ya kuwa na Branco ambaye juzi alikuwa ni man of the match, si ndio? Sasa Pacome Zouzoua yeye huenda akaenda katika klabu ya Azam FC, huenda na Azam pia nao wakamtimizia majukumu yake ambayo anayataka Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kama ikitokea Faisal Salum Abdallah akaondoka katika klabu ya Azam FC, nafasi yake itachukuliwa na Pacome Zouzoua ambaye yeye amekataa kuongeza mkataba katika klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa. Amewagomea matajiri kuweza kuongeza mkataba. Kwa hiyo anataka milioni 35 ili aweze kusalia katika klabu ya Young Africans. Je, itakuwaje? Amekubali au inakuwaje? Lakini Azam FC tayari wameshatia mguu pale ili waweze kupata saini ya Pacome Zouzoua.